Simame tafadhali.
Jenerali, mbele yako rasmi iliyoandaliwa kwa ajili ya kufunga mafunzo ya kikosi maalum kozi namba 12 ya mwaka 2023. Niko tayari kwa ukaguzi wako.
Afande Kamishna Jenerali, Brass Band tupo tayari kwa ukaguzi wako. Karibu afande.
Afande Kamishna Jenerali, naomba sasa utoe cheti cha sifa kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika nyanja mbalimbali, lakini pia kumvisha mwanafunzi mmoja alama ya kikosi kwa niaba ya wenzake.
Mwanafunzi namba M2189 Koplo Abdullahi Haji Hamdu. Huyu ndio mwanafunzi aliyeonyesha nidhamu zaidi kipindi chote cha mafunzo. Mgeni rasmi anamkabidhi cheti cha sifa. Naam. Anaondoka sasa kwa ukakamavu. Naomba tunamshangilia, tunapiga makofi na vigelegele vingi sana tafadhali sasa. Katika kujilinda na kujihami, self defense. Na ni mwanafunzi namba B 9507 Koplo Musa Siraji Msuya. Pewa cheti cha sifa sasa. Naye anaondoka vizuri. Anapoondoka tunamshangilia sana, tunapiga makofi na vigelegele vingi sana kwake.
Wa kazi hawa wanafunzi wakati wa mafunzo walikuwa wanafanya shughuli mbalimbali, lakini huyu mwanafunzi alionyesha ustadi zaidi kwenye shughuli za kazi za mikono. Naye namba B 9271 Sergeant Filipo Joseph Komba.
71 Sergeant Filipo Joseph Komba ndiye alionyesha stadi mzuri katika kazi zote kipindi akiwa hapa mafunzoni. Kakamavu kakabidhiwa cheti cha sifa, anaondoka vizuri, tunamshangilia, piga makofi na vigelegele vingi sana. Yes.
Sasa nimwakilishe mbele yako ili uweze kumvalisha alama ya kikosi maalum. Naye ni mwanafunzi namba C 616 Wada Noel Marco Petro.
Mwanafunzi namba C 616 Wada Marco Petro. Mwanafunzi huyu anakwenda kuvalishwa alama ya askari wa kikosi maalum. Hii ni kwa niaba ya wanafunzi wengine. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, namba C 616 Wada Marco Petro sasa tayari ni askari wa kikosi maalum. Tumshangilie, tupige makofi na vigelegele vingi sana.
Afande Kamishna Jenerali, nakushukuru sana kwa utoaji wa vyeti vya sifa na kumvisha mwanafunzi mmoja alama KM kwa niaba ya wenzako. Afande.
Naomba tusimame tafadhali.
Afande Kamishna Jenerali, na hapa ndio mwisho wa gwaride. Naomba sasa kutoa gwaride uwanjani na kupita mbele ya jukwaa kwa heshima.
Kwa heshima na taadhima, naomba tusimame tafadhali.
Ni vijana waliofundishwa zoezi hili kwa muda mfupi, na tunatarajia wawe wachezaji kati ya timu ya jeshi. Hapo ni makonde ya kweli. Ni makonde mazito, konde lake ni zito. Wanapiga pad. Hizo ni mbinu za upiganaji. Sasa mpambano unaofuata ni kati ya askari hawa wa kike wawili ambao ni Margaret, wanapiga pad. Hizo ni mbinu za upiganaji. Sasa mpambano unaofuata ni kati ya askari hawa wa kike wawili ambao ni Margaret. Viongozi na kuhakikisha ulinzi unakuwa imara, lakini kwa mbali tulivu sehemu salama, na askari wamemdhibiti yule aliyetaka kufanya uhalifu wowote. Ya ulinzi wa viongozi wakiwa katika majukumu yao mbalimbali. Afande,
Zinazofanywa na wafungwa baada ya kufunguliwa toka kwenye mabweni wanayolala Na kufoleni uwanjani kwa ajili ya kifungua kinywa na baadaye kupangiwa majukumu mbalimbali ya siku. Vurugu zinaanzia katikati ya uwanja. Askari waliokuwa ulinzi ndani wanajaribu kuzuia ghasia hizo bila mafanikio, na taarifa zinamfikia mkuu wa gereza, na mkuu wa gereza amepiga filimbi na amekimbia kwa ajili ya kuomba msaada. Mkuu wa gereza anaamua kwenda kutoa onyo kwa wafungwa wanaoendelea kufanya fujo.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuacha fujo mara moja, la sivyo nguvu itatumika dhidi yenu.
Bado waliongeza nguvu ya ziada katika kutuliza ghasia. Bado wahalifu wanaendelea kufanya fujo zaidi na askari wanaendelea. Hapo platuni nzima iko tayari. Afande mgeni rasmi, sasa naomba uangalie. Hapo kikundi cha ghasia kinashambulia, lakini ni katika hiyo ni platuni ya mapigano inamsogelea adui kwa kutengeneza aina za kumsogelea. Kwa mfano kama hapo sasa inatengeneza two up wakiwa kwenye V-shape. Hiyo platuni namba section namba 3 sasa. Yani section namba 1 ambayo imebaki nyuma itakuja kuungana na section hizo mbili hapo juu kutengeneza two up. Platoon commander, kwa sababu muono wake ameassume kwamba eneo hilo lina vichaka vifupi vifupi. Afande mgeni rasmi, platuni nzima inatengeneza 3 up, wakati huo inavunja vishi. Afande mgeni rasmi, hapo section inatengeneza 1 up kwa kupitia nyendo za chini kama nilivyosema hapo mwanzo. Eneo hilo na platoon commander sasa ameisogelea platuni yake. Wakati huo yote imejikusanya pamoja kwa mstari ulionyooka. Hizo ni mbinu ambazo amezipanga platoon commander kuona kwamba anaweza akamtoa adui yake kirahisi. Bado ameona haitoshi, anapeleka platuni nzima kwa side claw, yani ishara ya ubavu, kumsogelea adui kwa karibu zaidi. Kushoto. Na section namba 3 ataibadilisha uelekeo, itaelekea kulia. Yote ni katika kumzingira adui, imebaki peke yake katika kumshambulia adui. Hapo kwenye kichaka amejichimbia na silaha nzito. Sasa tutaona hapo watatoaje, kwa sababu inaonekana adui pale ana silaha kubwa. Hapo ndio mgeni rasmi, adui amemalizwa kabisa.
Kama kuna majeruhi atakuwa ametekwa. Afande mgeni rasmi, kikundi cha onesho kwenye mapigano hayo. Asante sana. Makofi na vigelegele tafadhali.
Nchi yangu Tanzania, Umoja wa Mataifa.
Asante. Afande mgeni rasmi, onyesho linalofuata.
Anataka kuihujumu adui muda wa kujiandaa. Kanuni ya tatu ni uhakika wa vitendo. Afande mgeni rasmi, inayofuata huwa kuna vikwazo vya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo askari ni lazima awe na uwezo wa kupita vikwazo hivyo ili kufikia malengo. Afande mgeni rasmi, hapo kikundi kinageuka ambapo wanaweza kupita juu ya moto bila kuleta madhara yoyote. Afande mgeni rasmi, inahitaji kwanza na pumzi ya kutosha. Afande mgeni rasmi, askari huyo anapita katikati ya moto lakini hajapata madhara yoyote. Anapita mwingine na bado hajapata madhara yoyote, anaruka kikwazo na kusonga mbele. Anapita mwingine katikati ya moto, anaruka kikwazo na kwenda kuungana na wenzake. Mapigano ya mjini yanahitaji mbinu nyingi sana, na inaonyesha namna gani askari hao wamefanya mazoezi ya kutosha. Askari hao wanaondoka kwa section.
Tafadhali, wanatoa heshima, tayari wameshamaliza kazi hii yote katika misafara au kwa namna nyingine yoyote. Makofi na vigelegele tafadhali. Wanarei hawapo nyuma katika utendaji na majukumu yao ya kila siku. Hapo wanatengeneza mnara, kama ishara ya kwamba sisi askari wa kike tupo kwa yote yanayofundishwa jeshini, tuna uwezo wa kuyafanya na tuna uwezo wa kutekeleza majukumu ya kila siku ya kazi. Kwanza tunashukuru sana kwa Afande Kamishna General, yeye ndio usisubutu kuwakaribia. Ukiona kachukia kaa pembeni. Hiyo kenchi wate hiyo. Wanaonyesha na kudhihirisha kwamba tumeiva katika kozi hii, tuko tayari kufanya majukumu yanayohusiana na kikosi maalumu na mengine yoyote. Yeah. Amekinga yale makingo, anajua kwamba huyu ataleta teke la kishindo kama nyundo, lakini amelikinga na inaonyesha ile ngumi ya kwanza imemjeruhi. Wamemdhibiti tayari, wameshamweka hapo. Adui anapigwa eneo la magoti, ambayo ni mbinu ya kumpunguza adui, ukimlenga kwenye joint, hasa magoti, viwiko, kama ambavyo Wamejifunza kupangua na kupiga kumpunguza nguvu adui. Afande mgeni rasmi, kelele hizo unazozisikia ni kelele za kawaida kabisa na zinawapa morali wa kuweza kufanya hiyo onyesho lao. Hapo kama ukuwa makini, hilo panga linaweza likakupiga kweli, lakini askari hawa wameweza kama una mazoezi ya kutosha usiige, utaumia. Hiyo ni mianguko, wana roll lakini wanajikuta ndio pembeni, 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 unaweza kuona kama kuna kitu kitatokea na mianguko. Baada ya hapo watakuwa wamemaliza zoezi lao. Wako makini, wako makini. Yafanya yakiwa uvumilivu, ya nguvu, speed, uwepesi. Jimkate hiyo inafanywa, inachezwa katika hilo teke ni la kweli, nimesema usiige kwa mtu yeyote. Wanaweza kuvuta vitu vizito katika mwili wake na hawezi kubabaika. Vijana wameiva, vijana wameiva, vijana wameiva. Anashika na kwenda tupa kule. Hiyo mpaka huo umefanya mazoezi. Hawa askari ni hatari sana. Limevunjika tofali. Na kifaa chochote ambacho kitatumika kama silaha. Adui anazungusha cheni, lakini atadhibitiwa, atadhibitiwa, atadhibitiwa. Kairusha chini kwa namna ya kumpiga kwenye miguu ili aweze kumpunguza nguvu. Amempiga kamkosa, kapigwa na teke la nyuma, akutegemea, na cheni imedhibitiwa, akaona. Wamemaliza, wanarei. Tunapokuwa tunafanya michezo mingine, pumzi inatoka nje, lakini kata hii pumzi unavuta kwa ndani. Vitendo vyote unafanya ukiwa pumzi unavuta kwa ndani, na ndio maana utaona kama kifua chake kinajaa, ina maana hisia hizo zinavutwa kwa ndani. Kwa hiyo matokeo ya nje, ngumi ikikufikia ina madhara makubwa. Hiyo ni taaluma inayofundishwa hapa kikosi maalum. Asante. Anaikunja bendera kwa heshima, haraka haraka. Asante. Afande mgeni rasmi.
Chochote.
Sema wewe unajua bwana. Mimi ndo hawajaniambia.
Afande, kikwazo ni mtaro.
Cha nne ni three step up, cha tano ni long jump, cha sita ni roll and acrobat. Kikwazo cha kwanza kulia kwako kabisa kule inaitwa payroll. Kikwazo cha pili sisi mara nyingi tunadili na kuta. Hicho kikwazo cha tatu ni four vaults. Hicho anaruka ni vikwazo vya kujenga. Afande mgeni rasmi, askari wanaendelea kuruka.
Naam. Kwa muda huu wote wa miezi 6, na hawa ni baadhi tu, wote wana uwezo wa kupita hapa. Naam. Afande mgeni rasmi, huyo askari unayemuona hapo ni mwanafunzi huyo ambaye anakwenda katika mwendo wa snake. Askari wa kike huyo ambaye amekwenda sasa hivi, huyo mwenye t-shirt ya kijani ni mwanamke. Askari wa kike huyo ambaye amekwenda sasa hivi, huyo mwenye t-shirt ya kijani ni mwanamke. Afande mgeni rasmi huyo anakwenda mwendo wa komando, anakwenda kumaliza hapo kwenye kikwazo.
Afande Kamishna Jenerali, mafunzo haya yamechukua takriban miezi 6 na wiki 2 tangu yalipofunguliwa rasmi tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2023. Wakiwa mafunzoni, wahitimu hawa wameshiriki kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo hapa kikosini na pia kwenye maandalizi ya magwaride mbalimbali kama vile ufungaji wa mafunzo ya NCO na Senior NCOs kule chuo KPF Morogoro, pia gwaride la mashujaa lililofanyika jijini Dodoma. Afande Kamishna Jenerali, wakati wote wa mafunzo haya suala la nidhamu kwa wanafunzi lilipewa umuhimu wa hali ya juu na kuhakikisha kuwa wanafunzi hawa wanakuwa na uwezo wa kutekeleza shughuli za kikosi maalum katika mazingira yoyote. Afande Kamishna Jenerali, wanafunzi hawa wakiwa mafunzoni wamejifunza masomo mbalimbali kama ifuatavyo: escort za aina mbalimbali, upekuzi maalum kwa wahalifu, magwaride mbalimbali, mbinu za medani, huduma ya kwanza, mbinu za awali za kuzuia moto na uokoaji magerezani, mbinu za kujihami bila silaha yani judo na kadhalika. Afande Kamishna Jenerali, nachukua fursa hii kuwapongeza wakufunzi waliohusika kuwafundisha wanafunzi hawa kwa juhudi zao zilizopelekea kufanikiwa kwa kozi hii. Kwa namna ya pekee, nitumie nafasi hii pia kuushukuru uongozi wa chuo cha mafunzo ya kijeshi yani CTC Mapinga na mkuu wa brigedi makao makuu ya brigedi Lugalo Dar es Salaam kwa ushirikiano waliotoa katika kufanikisha mafunzo haya, kwani walikubali kutoa nafasi za kutumia viwanja vya mazoezi katika masomo ya vikwazo ambayo tulifanyia kule Comprehensive Training Center yani CTC Mapinga, na ulengaji wa shabaha ambao tulifanyia kule Mbezi Beach, uwanja ambao uko chini ya brigedi ya Mashariki yani Lugalo.
Rasmi nimepewa tu uwanja huu kidogo tu niweze angalau kusalimia hadhara hii, lakini afande, kwanza na mimi niungane na wenzangu walioshiriki katika hafla hii fupi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetujalia uhai na uzima tangu asubuhi ya leo hadi mchana huu tupo hapa kushuhudia umalizaji wa mafunzo haya ya namba 12 ya kikosi maalum. Lakini pia ni shukuru kwa kupata nafasi hii ya kusimama hapa kwa niaba ya afande kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar ambaye tumemwakilisha. Tunashukuru kwa kupata nafasi hii. Lakini kubwa zaidi, afande mgeni rasmi, kipekee kabisa tukushukuru wewe kwa dhati kabisa kuridhia Vijana wetu hawa ambao wametajwa hapa wapatao watano kushiriki katika mafunzo haya. Afande, hii ni fursa ya kipekee kabisa ambayo tumeipata, tunajivunia sana, tunakushukuru sana. Na hili linatokana na usuhuba tulio nao tangu hao waliotangulia, viongozi waliopita wamelianzisha hili la ushirikiano baina ya magereza pamoja na chuo cha mafunzo Zanzibar, ambao afande kwa dhati kabisa umeamua kuendeleza. Kwa hiyo afande, tunakushukuru sana na tukuombe tena usichoke. Litakapotokea kama hili, basi uendelee kutuunga mkono, kutushika kabisa ili tuwe bega kwa bega. Na hii inatokana na kudumisha muungano. Kwa hivyo ninaamini kwamba lengo lako hasa ni kudumisha ule ukaribu kabisa ambao upo katika taasisi hizi mbili, lakini hatimaye ni kudumisha muungano ambao tunauendeleza. Kwa hivyo tuendelee kushukuru kama walivyotanguliza, kuna vijana wetu hapa wenzao hawa wameona nao waje kuwaunga mkono, wamesema kwa gharama yoyote, lakini na sisi twende tukawaunge mkono. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba na wao inaonekana wako tayari, wakiambiwa wakati wowote nao wakuja kujiunga katika mafunzo haya, wako tayari kujiunga afande. Kwa hivyo kwa hayo machache afande, nimepewa muda tu wa kusalimia, uwanja huu ni wako afande, tunashukuru sana, asante sana.
Kikosi maalum cha magereza kwa historia toka kimeanzishwa mwaka 1984 kimekuwa kitekeleza majukumu yake kama ilivyokusudiwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya Jeshi la Magereza. Kutokana na mafunzo hayo, jeshi limeweza kupata askari mahiri wenye uwezo wa kukabiliana na ghasia za wahalifu magerezani, wakakamavu, watiifu na wenye nidhamu wakati wa kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo askari mnaohitimu leo, mlipata fursa ya kuchaguliwa kuhudhuria mafunzo ya kikosi maalum. Niwatake mkatumikie jeshi kwa hari na bidii hali ya juu, kwani wengi walitamani kujiunga na mafunzo haya, lakini kutokana na mgawanyo wa kazi za jeshi tusingeweza kuchukua maafisa na askari wote ambao waliomba kupata mafunzo haya. Sasa nyinyi mliopata bahati hii, nawataka muitendee haki. Hivyo sitegemei kusikia askari yote miongoni mwenu kukiuka na kwenda kinyume na sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya Jeshi la Magereza. Kama ilivyosisitizwa wakati wa ufunguzi wa mafunzo yenu, mtambue kuwa msingi mkuu katika kutekeleza majukumu yenu ni kuwa na nidhamu ya hali ya juu wakati wote. Nataka niwakumbushe kuwa lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo na kuwapa mbinu mbalimbali za kimedani ambazo kimsingi zimeongezea maarifa na uhodari katika kutekeleza majukumu yenu kama askari wa kikosi maalum ndani ya Jeshi la Magereza. Ni wazi kuwa kikosi maalum kimeendelea kutumiwa katika eneo la ulinzi na usalama wa wahalifu hatarishi, kutuliza ghasia magerezani, ulinzi kwenye makazi ya viongozi pamoja na kazi nyingine ambazo huamriwa na jeshi. Hivi niwatake maafisa na askari wahitimu kuwa na nidhamu ya hali ya juu mnapokwenda kutekeleza majukumu yenu. Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza tena mkuu wa kikosi, maafisa, wakufunzi na wanakikosi kwa ujumla kwa jitihada mlizochukua katika kushughulikia changamoto mbalimbali na kusimamia shughuli za maendeleo hapa kikosini. Kwa namna pekee nawapongeza wahitimu wote kwa kujibidiisha wakati wote mlipokuwa mafunzoni, pia kwa moyo wa uzalendo mlioonyesha baada ya kutambua changamoto zilizopo kikosini na kuweza kuchangia kiasi cha shilingi 9,360,000 ikiwa ni jitihada za kuunga mkono ujenzi wa bweni la kisasa la wanafunzi ambalo linatarajiwa kuhudumia wanafunzi 144 baada ya ujenzi wake kukamilika. Kwa mchango huu mliotoa, mmeonyesha moyo wa uzalendo katika kutatua changamoto ya malazi kwa maendeleo ya kikosi. Wito wangu kwenu ni kwamba baada ya kumaliza mafunzo haya mkawe mfano wa kuigwa katika kuchangia shughuli zote za maendeleo kikosini na popote mtakapopangwa kufanya kazi mkiwa kutekeleza majukumu kwa manufaa ya jeshi na taifa kwa ujumla. Niwatake pia kutojihusisha na vitendo vya kihalifu, ushoga na matumizi ya madawa ya kulevya, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria Za nchi na taratibu za jeshi, na kwa yeyote atakayebainika hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake. Jiepusheni pia na ngono zembe, kwani inasababisha kupata maambukizi ya HIV, mkwaju AIDS na magonjwa mengine ya zinaa, na ikizingatiwa nyinyi bado ni vijana ambao mnategemewa na jeshi pamoja na taifa kwa ujumla. Katika risala yenu mmeeleza changamoto mbalimbali ambazo zinatakiwa kupatiwa ufumbuzi ili kuleta ufanisi wa kazi za kila siku. Napenda kuwajulisha kuwa kwa umuhimu changamoto zote pamoja na mapendekezo yenu yamepokelewa na ofisi yangu itazipitia kuwashirikisha wataalamu wa jeshi ili tupate namna bora kuzitatua kadiri hali ya bajeti itakavyoruhusu. Kwa namna nyingine naupongeza uongozi wa kikosi maalum kwa kuwa baadhi ya changamoto mmeanza kuzitatua, ikiwa ni pamoja na kuanzisha ujenzi wa jengo la bweni, ukarabati wa makazi ya maafisa na askari pamoja na miundombinu yake. Ni matumaini yangu kuwa jitihada hizo mnazoendelea nazo zitasaidia kuboresha na kupunguza upungufu wa makazi ya kuishi maafisa na askari hapa kikosini. Nawapongeza kwa mara nyingine wanakikosi wote, hasa wakufunzi, wa kuhakikisha kuwa wahitimu wanapatiwa mafunzo yote muhimu kama ilivyokusudiwa. Aidha, katika risala mkuu wa kikosi ameeleza kwa askari watatu wa kufanya mtihani wa somo la shabaha kutokana na sababu za kiafya. Nakubaliana na pendekezo kwamba askari hawa pindi afya zao zitakapokuwa zimetengemaa wafanye mtihani wa somo hilo ili waweze kukidhi vigezo vya kuwa askari wa kikosi maalum kama wenzao. Na kwa askari ambaye mkuu wa kikosi umeeleza kuwa amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, hivyo kutohudhuria mafunzo kwa zaidi ya miezi 4, na agiza aendelee na matibabu mpaka afya yake itakapotengemaa. Mwisho nitangaze kuwa wahitimu 114 kati ya 118 wamehitimu mafunzo ya kikosi maalum kozi namba 12, na mafunzo haya yamefungwa rasmi leo tarehe 27 Oktoba 2023. Asanteni kwa kunisikiliza.